Linapokuja swala la matumizi ya muda, binadamu tumegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni ile kundi la watu ambao wao wana muda lakini pesa hawana. Kundi hili ndio wale ambao utapita asubuhi utawakuta kwenye vijiwe vya kahawa au vijiwe vya kuchezea kamari, wapo tu wamekaa na hawana chochote cha kufanya. Kundi hili ni kundi la wenye watu wengi sana, umri wao wengi ni vijana wadogo, japo wengine wamo tena vijana wa makamo ambao mara zote wao wana muda tu lakini pesa ndio hawana. Kundi hili ukilialika likusindikize sehemu fulani, litakusindikiza na utafika bila tatizo lolote. Kikubwa tu asishiriki hata shilingi 100 kwenye safari hiyo. Kundi la pili ni lile kundi la watu ambao wao wana pesa lakini muda hawana. Tunasema kundi hili ni lile kundi ambalo lenyewe linakimbiza malengo yake kuweza kuyafikia. Kundi hili mtu unaweza kumwalika kwenye shughuli yako au sherehe yako au jambo lako fulani zito. Yeye hawezi kufika, lakini atakutumia mchango ambao ukiupokea na wewe utafurahia na moyo wako. Hili ndio kundi la pili la watu duniani. Kundi la tatu ni lile kundi la watu ambao wao wana pesa na wana muda pia. Tunasema hawa ni wale watu ambao tayari wamekwisha kujiwekeza, yani amewekeza kila kona kwenye hii dunia. Hata kama akiamka asubuhi saa 2 akanywa chai kwake, lakini ofisi zake toka saa 12 zilikwisha kufunguliwa. Kundi hili hata ukimwalika kwenye shughuli yako iwe kubwa vipi, kwanza atakuja na pili atakupa mchango ambao hutowahi kuamini. Kundi la tatu ambalo ndilo kundi lililotubeba wengi tuliomo hapa hususan nchini Tanzania au Afrika Mashariki. Kundi hili ni ile kundi ambalo watu ambao wao hatuna kazi na wala pia hatuna pesa. Kundi hili ni ile kundi la watu ambao muda hatuna lakini pesa pia hatuna. Kundi hili mtu yuko bize wiki nzima akifanya kazi, lakini ukimuomba hata shilingi 5,000 ndani ya hiyo wiki hana. Hili kundi ndilo kundi ambalo halijui hata matumizi ya benki ni kitu gani. Ni kundi ambalo tunasema be there for nothing. Yaani tuko bize siku 7 za wiki, masaa 24, lakini kila siku sisi hatuna. Yaani pesa hatuna, lakini muda pia hatuna. Utampigia simu atakwambia samahani kaka, nilikuwa bize. Lakini ikitokea na swala dogo tu hata la 20,000 utasikia du, sina pesa. Lakini mtu huyu wiki nzima uliompigia simu alikwambia nilikuwa bize. Hili ni kundi la nne ya watu. Kwa hiyo napaswa na wewe mwenyewe ujitathmini na ujiangalie. Je, wewe uko kundi gani kati ya haya makundi manne? Je, ni kundi lile ambalo wewe una muda na pesa hauna, au ni kundi lile ambalo pesa unazo lakini muda hauna, au uko katika kundi lile la watu tulio wengi, yani hatuna muda na hatuna pesa, au uko katika kundi lile la watu waliokwisha kufanikiwa zaidi kwa sababu wamejiwekeza katika nyanja mbalimbali? Tunasema kundi hili ni lile kundi ambalo watu wao pesa wanazo na muda pia wanao. Maisha yako ni wajibu wako, napaswa ujichunguze na ujiangalie. Je, wewe uko katika kundi gani? Niite Mwalimu Yatabu awa mtetezi wa ndoa. Maisha yako ni wajibu wako, kwa hiyo jikague na ujiulize, je, wewe uko katika kundi gani?